Na mtazamaji, tunaendelea na mahojiano yetu tukiwa tuko Karen hapa ambapo mwenyeji wetu mchungaji Dorcas Rigathi Gachagua anasema inafika mahali sana imezidi, imekuwa sana, hivyo basi lazima kila kitu kisimame na tuhakikishe kwamba tunapigana vikali mno na kuhakikisha kwamba mtoto wa kiume haki zake za kimsingi zinalindwa, na pia vile vile mtoto wa kiume mazingira yake yanakuwa sawa, na mtoto wa kiume pia vile vile anaheshimika, kwa sababu ikiwa utamwacha mtoto wa kiume atumiwe jinsi anavyotumiwa, kwamba hivi sasa pombe iko kila sehemu anayokwenda, kuna watu ambao wanakuja kuwauzia watoto hawa miadarati nje ya shule, sehemu wanazokaa. Ana imani kwamba ikiendelea hivi kesho na kesho kutwa yetu itakuwa mbaya zaidi. Amejitolea mwanga, kumbuka amefanya hii kwa kile kidogo alichonacho na wale marafiki ambao wanakuja na Wakenya walijitolea kuweza kumsaidia. Kinachomsikitisha ni kwamba kuna wengine kufikia sasa wamejitolea, wako tayari kuacha uraibu, lakini hana mahali pa kuwapeleka kwa sababu hata zile riabu ambazo zipo tayari zishajaa watu. Anaomba katika hospitali zilizopo angalau kuwe na wodi maalum ili hao wanapokuwa wanasubiri miezi 6 wakasubirie kule wazidi kupata usaidizi. Bila hivyo itakuwa tunafanya hesabu ambazo hazitazalisha matunda. Tumeyazungumza mengi. Na kuna mtu mmoja hapa ametuma jumbe ama miongoni mwa wengi anasema mwambie mke wa naibu wa rais kwamba Vihiga hali ni mbaya. Amesema kwamba Vihiga hali ni mbaya na anahitaji uwepo wako katika maeneo ya Vihiga. Anasema labda viongozi wako wamenyamaza, lakini anasema Rashid, Vihiga ni mbaya sana, mtoto wa kiume ametabika. Unawaambiaje wakazi wa Vihiga?
So Vihiga, Rashid, nafikiri tukimaliza Easter tutakuwa tunaelekea pande ya Western. Kwa hivyo tutakuwa tunaenda huko, tutakuwa na medical camp huko, tutakuwa na screening ndio tuweze kujua vile tutaanzisha hii rehabilitation pande hiyo. Tuko na kiongozi huko ambaye ni tuko na mabishop na pia Aisha who is there kama representative wa ofisi hii ambaye tumeanza kutayarisha vile tutapeleka hii ni program pande hiyo. Kwa hivyo watugoje tu na tuone baada ya Pasaka tutakuwa huko.
Naam, baada ya Pasaka tutaona. Naam, kuna swali limeletwa kwako, maanake unajua kwamba yule ambaye uko naye anaweza saidia.
Yes.
Anataka ulipeleke kwa roommate kama ulivyotumia jina hilo mapema. Ni kwamba kuna wale watu walikuwa maafisa wa polisi na wengine walikuwa walimu wakitumikia nchi yetu ya Kenya, wakaathirika kwa njia moja ama nyingine na madawa ya kulevya, lakini wameacha.
Yeah.
Wanauliza wanaweza rudishwa kazi? Jioni ukiongea waweza pata jibu kama hilo la matumaini kwao.
Rashid, unajua huyo ni mtoto wangu wa kiume na huyo ni baba yake.
Aha.
Nafikiri hata president wetu anasikia, na nafikiri hayo ni mambo, ni swala ambalo linataka kuanza kujibiwa kwa sababu watu ambaye walitoka kazi juu ya ulevi, na hii imekuwa program ambaye even the government itself imeingia ndani yake, the president ako huko, nafikiri watasikiza na watajua, tutajua vile maybe the policy would be, kwa sababu inatakikana mtu anapatiwa cheti kuonyeshana ametoka kwa
Aha. Aha. Maanake wanasema kama watakuwa wamefuata hiyo system yote ya rehab mpaka wameweza kumaliza, wakirudishwa kazini inatoa matumaini kwa wale wengine ambao wataki kuja rehab wakijua kwamba ukijisafisha utarudi na utafanya kazi yako. Kwa
Nafikiri kuna mwangaza kwa sababu unaona kama wengine walikuwa walimu wamerudi, na wale wengine pia kwa polisi, unajua kuna mikakati na mipango ambayo wanatumia, lakini tunaweza kuulizia jambo hilo ndio tutue hawatakuwa they are discriminated after mtu amebadilika na ametibiwa, tuone kama bado ako katika ile miaka ambayo anaweza kurudi.
Naam.
Hiyo ni mambo ya policy, na nafikiri hiyo tunaweza ulizia na ndio watashughulikia hiyo.
Kuweza kuangalia na tuje katika swala moja muhimu sana kwa wale ambao tunaona nyumbani, labda mtu alitumia madawa ya kulevya alafu akaamua kuacha, Na tukimwona nyumbani tunamwona kama mwenda wazimu, kwa sababu labda ameamua anataka kuacha, lakini hajapata usaidizi wa kupelekwa rehab. Swala la mental illness liko kila mahali, na kuna watu halijapewa ule support, kipaumbele inavyohitajika.
Kipaumbele.
Tutafanyaje? Kwa sababu wengi wao ambao tunakutana nao mitaani tukiwaona, sisi tunaona kama ambaye huyu amepotea njia, ajielewi, tunasema huyu ni chizi na vitu kama hivyo. Lakini tukimharakisha na tukimwania haraka anaweza rudi katika njia sawa. Katika programs ambazo uko nazo wewe katika afisi yako ya mke wa naibu wa rais, hili la mental illness ni mojawapo ama bado hujaliamulia kulivalia njuga?
Nafikiri hili swala la mental illness tumekuwa tukichangia kiasi, kwa sababu nilifanya mambo ya advocacy ndio watu wajue hata kama mtu ameingia kwa mental illness ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine. Kwa hivyo wazazi wasione haya kuwapeleka kwa hospitali. Maybe vile ingetakikana kwa sababu ya stigma. Watu wengi hawataki kwenda zile rehabilitation ambao zinahusiana na mental, kwa sababu ukirudi unaambiwa umetoka Mathare, sijui ni ex Mathare, this is case za Mathare, na hiyo stigma ndio umeona watu wengi hata kama wangependa kwenda zile, and Mathare is one of the best mental hospitals, lakini tungetaka pengine tuone vile tunaweza kuzipatia jina ambalo litatoa hiyo stigma. Ndio hata wazazi wakipeleka hapo mtoto akirudi nyumbani, majirani wasiwe wanaleta hiyo mzaha wa kuita mtu ex Mathare, hizo vitu. Kwa hivyo ni mambo ambayo naona tukiendelea, kwa sababu hata hawa vijana wangu ambayo wamekuwa na walevi na wametumia mihadarati na hizi bangi, unaona wengine inaenda karibu ifike mambo ya mental illness.
Hapo
Kwa hivyo ni jambo ambayo tunalifikiria kwa makini, tuone vile tunaweza kuliingiza kwa hii mambo ya rehabilitation, na pia kwa sababu hata wale wengine wanakuja watu wakifikiria ni walevi, na wakiingia tunakuta ni watu wako na mental illness. Kwa hivyo hao tunafanya refer, wanaenda kwa level 5 6 hospitals kwa sababu kuna ward ambazo zinashughulikia.
Unajua kuna mtu asubuhi nikiwa naja kwa mahojiano alikuwa ananiambia kwamba kama ni wakati ambao nchi yetu ya Kenya ina nguvu zote za kupiga vita hizi pombe haramu na matumizi ya mihadarati ni sasa, kwa sababu wale ambao wameshikilia taifa wote wana nia safi. Wanasema tukishindwa kupiga vita katika hatamu za uongozi wa hawa walio hapa, hata baada ya miaka 30 tukilalamika, itakuwa sisi kama taifa ni wanafiki.
Mungu akiwa mbele, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza. Hizi ni janga ambalo si la kawaida, kwa sababu ukifikiria mental illness it's a spiritual thing. Mtu, nafsi ya mtu imekuwa affected. Some people it's ni mgonjwa kupita kiwango cha ulevi. Na nafikiria wakati huu nakubaliana na yule anasema hivyo, kwa sababu kama serikali, president mwenyewe, deputy president, wa bunge, senate na hata governor na bunge zao zote, wote wanataka kuchangia hapa. Nafikiri hii ni wakati ambao sisi wote tunaweza kuja pamoja, tujue ni njia gani ambaye tunaweza kuangamiza hii mambo ya mental illness, ulevi na hizi bangi zote ile tutaweza kupunguza, ndio tuweze maybe eradication completely, that hiyo itakuwa ni itachukua muda, lakini Tufanye kama 60-70% tuwe tukiendelea tukimaliza.
Naam.
Lakini kwa wakati huu mimi ningepongeza serikali kwa sababu wameanza kupigana, both the national and the county government. Na pia nimeona watu wote wanachangia hili jambo. And I'm very sure even those people wale wanafanya hii biashara wataona aibu na pia wawe binadamu, wabadilishe nia na wafanye kazi ambaye itaweza kuendeleza kizazi cha kesho.
Naam, bila shaka naam. Tuje katika namba ambazo nataka tujue tutakuwa tunazifanyia kazi vipi, kwa sababu ukiangalia kama hapa Kibera wapo wajane 485 ambao tayari wameweza kujisajili katika vikundi. Ukiangalia kama kule Loitoktok Kajiado 1500 wameweza kujisajili, Embu 1600. Ukiangalia Kilifi kama ulivyosema mlivyokwenda kule jitokeza wengi zaidi ya 3000 na lakini 2195 wamejisajili. Mipango ya hawa wajane hawa ni ipi?
Mambo na program za wajane si kuanza jana.
Naam.
Hili ni jambo ambao iko ndani ya roho yangu, kwa sababu mimi baba alikufa aliaga nikiwa mtoto mchanga sana, kwa hivyo nimelelewa na mjane. Kwa hivyo mambo ya wajane nilianza nikiwa university, na kwa hivyo ile miradi ambaye tunajua tunaweza kufanya ni mambo iko ndani yangu. Wengi wakiona mjane wanafikiria juu bwana yake amekufa, au they discriminate, na wengi wanatengwa, wengi wako na watoto hawatakiwi, na hawa wajane unaona wengi wako na vidonda na wako na uchungu mwingi ndani yao. Hata ukijaribu kuwasaidia, utaona hata ukiwafanyisha na kufanya empowerment yao haiwezekani kabla wajakuja pamoja na kuanza kusikia yale masaibu mwingine amepitia, changamoto ambazo wako nazo. Wanakaa kwa wakati wakiomba pamoja, wakicheza pamoja. Ukienda kwa wale sasa tuko nao ni wajane ambao wameenda safari ya mjane miezi 9, wakiongea juu ya shida zile wanapata, vile wametengwa nini, na sasa wameanza kupona, vidonda zimepona, na wanaanza hata michezo. Ukiwakuta hako ni kama watoto sasa
Naam.
wamebadilika mpaka wanafanya ile kati tulikuwa tunafanya, unawakuta wanafanya racing, wanacheza, wana dance, na sasa wamefika kiwango sasa tunaweza kufanya empowerment.
Naam.
Na ile tunaona kwa sababu kuna mwekezaji ambaye amekubali tuanze kufanya mambo ya miche, na pia tukiangalia katika serikali tumesema tutapanda miti bilioni 15.
Naam. Naam.
Na hapa ndio naona kuna nafasi ambaye unaweza panua ajira za hawa wajane. Wengine si vile ati hawana kazi wanafanya, ni hizo tu huzuni, vile mzee ameenda ametengwa na akijiangalia naona hafai. Kwa hivyo kuna mambo mengi dhidi ya mjane ambaye inatakikana kufanywa, na ndio umeona tumewaunganisha kwa vikundi ndio waweze kuja pamoja, kuomba pamoja, kuongea na kutembea safari ya mjane mpaka saa ile anaweza sasa kufika mahali anaweza kupatiwa empowerment.
Kwanza na labda pengine naweza kwenda kuchukua mapumziko mengine alafu tuje tuendelee, lakini labda pengine kwa dakika moja kwa wale wengine ambao wanafuatilia hii mada na ni wajane lakini hawajajisajili na wanapitia shida na wamesikia kwamba hii ni kitu ambacho kiko katika damu yako, umekuwa kikipigania kwa sababu wewe mwenyewe ni mtu ambaye umepitia safari kama hiyo. Wakitaka kusaidika na Dorcas wanasaidika vipi?
Ningewaomba waende katika zile msikiti wako karibu, kwa sababu kila mahali kwa 47 counties utakuta kuna hawa viongozi wa dini ambao wanajua vile wanaweza kunifikia, kwa sababu kuna miradi tofauti tofauti.
Pia tunafanya kazi na first ladies wa county. Pia wanaweza kwenda huko na tunaweza kujua ni kina nani ndio tuweze kuwafikia haraka.
Naam, bila shaka mtazamaji, nafikiri anasema kwamba kuna viongozi wa kidini ambao wanajua namna ya kumfikia mke wa naibu rais Dorcas Rigathi Gachagua. Kwa hiyo kwa mtu yote mjane ambaye anataka usaidizi, fika kule ama fika katika afisi za kaunti, wanafanya kazi kwa karibu zaidi na wale ambao wako pale katika kaunti, na utaweza kupata usaidizi.
First ladies.
Na ukitembea katika mitaa ya Nairobi utakuta kwamba idadi ya walemavu inaongezeka. Ukikaa kuna huzuni, maanake unaona kwamba afadhali watafutiwe mahali waondoke barabarani. Lakini pia imejitokeza kwamba kuna wengine ambao wanawaleta walemavu barabarani kuwatumia kama kitega uchumi. Wakati Dorcas Rigathi Gachagua anajaribu kumsaidia mlemavu, je, atafanyaje kwa wale ambao wamemchukua mlemavu kama biashara yao? Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.